Ukizingatia unafanya kazi na ni mwanamke, ile kwako imekupa nguvu kiasi gani? Na wakati unatajwa ulijisikiaje?
Nilisikia vizuri. Unajua hamna kitu kwa sababu ambao tunapambana wenyewe, hamna kitu kizuri kama mtu kuku appreciate, dunia kutambua kama unafanya kitu fulani. Kwa hiyo ile ilinipa moyo, yaani ilinionyesha kwamba kumbe watu wanaona ninachokifanya. Unajua mimi ni mwanamke, alafu wanawake kwenye sekta ya burudani mara nyingi ni wanaume wanafanya hizi biashara. Lakini mimi ni mwanamke na napambana na hao wanaume huko na siogopi hata.
Unapambana nao wanaume
Sasa ni wapinzani wangu wote wanaume, yani na hii biashara inahitaji, ina mikiki mingi. Lakini siogopi, always alikuta tu na smile basi. Sina ninachokiogopa.
Kwenye jamii umetajwa hususan Mbagala. Kuna moja ya interview nishai kuiona, lakini moja kati ya clip ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha kwamba ulikwenda kwenye shule moja na ukapeleka zawadi kwa maana ya kompyuta na misaada kadhaa kadhaa. Ile project yako bado inaendelea au ni Mbagala peke yake au kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukafanya vile ambavyo ulifanya?